Kwa game ya siku ya leo kuondoka na ushindi wa goli 2 dhidi ya Songea United.
Kwanza napenda kuwapongeza sana wachezaji wangu, wamepambana. Tumekutana na timu ambao ukiangalia kimacho ya juu juu unaweza ukaona kama ni dhaifu, Songea United. Hata mimi mwenyewe pande za Majohe nilivyoona nacheza na Songea nikaona leo huku kuna goli 8 huko, lakini mwisho wa siku tulipofika uwanjani nikaona kweli wako vizuri. Kwa hiyo kufika mpaka hatua 16 bora Songea United kumbe hawakufika kibahati mbaya, wako vizuri kweli kweli. Kwanza naweza kuwapongeza kwamba wamefika bila kuiogopa Yanga, maana kuna timu sasa hivi wakiiona jezi yenye logo ya daima mbele nyuma mwiko, timu haileti timu uwanjani mbele inalala mbele huko. Kwa hiyo niwapongeze Songea, wamefika muda mwafaka. Mwisho siku tumekipiga, mwisho siku nimemlamba goli 2-2 bila. Kwa hiyo nashukuru tumeshaingia robo finali, nimemfuata ule mtoto mtukutu aka mtoto Amudi. Kwa hiyo kwenye hatua robo finali sielewi nakwenda kukutana na nani, ila mimi kwa heshima na taadhima nilikuwa namhitaji huyu mkimbiaji FC aka mtoto Amode, nende nikakutana naye, maana kwenye ligi kuu kule tushasema tucheza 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 tushamaliza. Kwa hiyo huyu Songea yuko bora, na huyu Songea kama angekutana na wale wakimbiaji aka watoto wa Amode, mtoto Amode alikuwa tunamwaga leo, kwa sababu ukiangalia Songea wako vizuri kweli kweli, wako bora. Tena ubora naweza nikasema unalingana, sema mimi nimemzidi kidogo, na ndio maana ukiangalia mapigo nilompiga goli 2 tu, lakini kuna timu tunaipigaga 5, ndio maana hata msimu imeogopa kuja. Kwa hiyo nikiangalia Songea United sielewi kama ni wale walikuwa wanaitwa Majimaji, amebadilishwa jina wakaitwa Songea, lakini okay ndio hivyo hivyo Songea United. Kwa hiyo niwaombe kichama cha mpira miguu kule Songea waiangalie hii timu kwa umakini, kwa ubora ambao wameuonyesha kwa bingwa wa nchi ambaye ni Yanga makombe yote mawili, kwa ushindano ambao wametupa hapa Chato waliotupa, naona kama hii timu atakwenda kuisimamia vizuri. Naona misimu ya mbele mbele kwenye ligi kuu tunakwenda kuruka nayo, yani inakwenda kucheza kwenye ligi kuu ya Champion League. Kwa hiyo niwapongeze Songea United, mchezo umemalizika. Mwisho wa siku tumemwambia enda kacheza na kochezaga. Unajua siku zote nakwambia mtoto yake ni nepi, kwa anakwenda kucheza na kochezaga. Hatua robo finali, naomba mtoto wa muda nipange naye. Kwa hiyo mechi hii imeshaisha, kituo kinachofuata tunarudi tena kwenye ligi kuu NBC na kwenda kumkabili mtu ambaye amenipa majira katika moyo wangu, katika mtima wangu, ambaye ni Tabora United. Tabora United kwanza atajuta kumkaba muuza visu kwenye mechi tuliokutana pale Chamanzi. Hakika tarehe 2 ni mauaji halaiki pale Tabora. Hakika moto unaokwenda kumpelekea Tabora, hakika hatosahau katika maisha yake. Alinifanya kitu mbaya sana mimi pale Chamanzi. Niliondoka nalia. Nikasema Tabora huyu Tabora kunifunga mimi huyo. Sasa nimwambie, unajua katika kumkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Sio kashangaa unaenda kupita kiwambazani au unaweza kukutana popote. Sasa yule nikaba mimi kiwambazani, lakini sasa safari hii namfuata nyumbani kwake. Nataka nikamuulize zile pointi 3 alizozibeba kina Yakuba pamoja na yule nani yule Makambo, walizibeba kwa timu yao kwa ubora wao, ama sio nivizia mimi nikiwa napitia kwenye tanuri la moto. Sasa tarehe 2 niwaambie mashabiki wa Yanga waliokuwepo pale Tabora, naomba wakusanyike kwenye uwanja wa Asali Mwinyi kwa wingi. Hakika kwenye siku mbili hizi kuanzia kesho tarehe 30 31 tarehe 1 tunafanya convoy kumfuata Tabora. Hii barabara Morogoro Road mpaka Dodoma huko tunakwenda kufanya convoy ya maana kweli kweli, tuna gari kama 800 hivi tunamfuata Tabora United, na uhakika Tabora ile yote itakuwa njano na kijani. Nimemsikiliza Christina Mwagala kashaanza kuweweseka huko baada ya kusikia wananchi tunakwenda kuvamia kwa kasi ule mji, kashaanza kuweweseka. Sasa nimwambie, unajua mtu ukimwona naongea sana, huyo ana dalili zote za kufa. Kwa hiyo Christina Mwagala ajiandae kisaikolojia, moto unaokwenda kumpelekea tarehe 2 atajuta kuifahamu Yanga. Hakika tunasema sisi ni askari tuliopigwa risasi na Tabora United. Mwisho siku hatukufa, tumewesha tarini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Tabora huyo hapa. Tarehe 2 ni mauaji halaiki. Kisasi lazima kilipwe.
Mashabiki wa Young African, mna pressure kiasi gani kuelekea huo mchezo wa Tabora United?
Kwanza tuna tapesha kwa kikosi tulichokuwa nacho cha mabilioni ya pesa ambao kinaogopeka mpaka na watoto wa muda wanatukimbia. Kwa hiyo Tabora nimwambie sisi mashabiki tupo vizuri, tunaenda kukabiliana naye kuchukua pointi 3 muhimu. Kama unavyoona sasa hivi zimebakia mechi kama 9-9 tuko mbele, kwa hiyo lazima afe ili kupunguza gap pamoja na kukuona pamoja na lile kombe.
Kwa game ya siku ya leo kuondoka na ushindi wa goli 2 dhidi ya Songea United.
Kwanza napenda kuwapongeza sana wachezaji wangu, wamepambana. Tumekutana na timu ambao ukiangalia kimacho ya juu juu unaweza ukaona kama ni dhaifu, Songea United. Hata mimi mwenyewe pande za Majohe nilivyoona nacheza na Songea nikaona leo huku kuna goli 8 huko, lakini mwisho wa siku tulipofika uwanjani nikaona kweli wako vizuri. Kwa hiyo kufika mpaka hatua 16 bora Songea United Kumbe hawakufika kibahati mbaya, wako vizuri kweli kweli. Kwanza naweza kuwapongeza kwamba wamefika bila kuiogopa Yanga, maana kuna timu sasa hivi wakiiona jezi yenye logo ya daima mbele nyuma mwiko, timu haileti timu uwanjani mbele inalala mbele huko. Kwa hiyo niwapongeze Songea, wamefika muda mwafaka. Mwisho siku tumekipiga, mwisho siku nimemlamba goli 2-2 bila. Kwa hiyo nashukuru tumeshaingia robo finali, nimemfuata ule mtoto mtukutu aka mtoto Amudi. Kwa hiyo kwenye hatua robo finali sielewi nakwenda kukutana na nani, ila mimi kwa heshima na taadhima nilikuwa namhitaji huyu mkimbiaji FC aka mtoto Amode, nende nikakutana naye, maana kwenye ligi kuu kule tushasema tucheza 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 tushamaliza. Kwa hiyo huyu Songea yuko bora, na huyu Songea kama angekutana na wale wakimbiaji aka watoto wa Amode, mtoto Amode alikuwa tunamwaga leo, kwa sababu ukiangalia Songea wako vizuri kweli kweli, wako bora. Tena ubora naweza nikasema unalingana, sema mimi nimemzidi kidogo, na ndio maana ukiangalia mapigo nilompiga goli 2 tu, lakini kuna timu tunaipigaga 5, ndio maana hata msimu imeogopa kuja. Kwa hiyo nikiangalia Songea United sielewi kama ni wale walikuwa wanaitwa Majimaji, amebadilishwa jina wakaitwa Songea, lakini okay ndio hivyo hivyo Songea United. Kwa hiyo niwaombe kichama cha mpira miguu kule Songea waiangalie hii timu kwa umakini, kwa ubora ambao wameuonyesha kwa bingwa wa nchi ambaye ni Yanga makombe yote mawili, kwa ushindano ambao wametupa hapa Chato waliotupa, naona kama hii timu atakwenda kuisimamia vizuri. Naona misimu ya mbele mbele kwenye ligi kuu tunakwenda kuruka nayo, yani inakwenda kucheza kwenye ligi kuu ya Champion League. Kwa hiyo niwapongeze Songea United, mchezo umemalizika. Mwisho wa siku tumemwambia enda kacheza na kochezaga. Unajua siku zote nakwambia mtoto yake ni nepi, kwa anakwenda kucheza na kochezaga. Hatua robo finali, naomba mtoto wa muda nipange naye. Kwa hiyo mechi hii imeshaisha, kituo kinachofuata tunarudi tena kwenye ligi kuu NBC na kwenda kumkabili mtu ambaye amenipa majira katika moyo wangu, katika mtima wangu, ambaye ni Tabora United. Tabora United kwanza atajuta kumkaba muuza visu kwenye mechi tuliokutana pale Chamanzi. Hakika tarehe 2 ni mauaji halaiki pale Tabora. Hakika moto unaokwenda kumpelekea Tabora, hakika hatosahau katika maisha yake. Alinifanya kitu mbaya sana mimi pale Chamanzi. Niliondoka nalia. Nikasema Tabora huyu Tabora kunifunga mimi huyo. Sasa nimwambie, unajua katika kumkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Sio kashangaa unaenda kupita kiwambazani au unaweza kukutana popote. Sasa yule nikaba mimi kiwambazani, lakini sasa safari hii namfuata nyumbani kwake. Nataka nikamuulize zile pointi 3 alizozibeba kina Yakuba pamoja na yule nani yule Makambo, walizibeba kwa timu yao kwa ubora wao, ama sio nivizia mimi nikiwa napitia kwenye tanuri la moto. Sasa tarehe 2 niwaambie mashabiki wa Yanga waliokuwepo pale Tabora, naomba wakusanyike kwenye uwanja wa Asali Mwinyi kwa wingi. Hakika kwenye siku mbili hizi kuanzia kesho tarehe 30 31 tarehe 1 tunafanya convoy kumfuata Tabora. Hii barabara Morogoro Road mpaka Dodoma huko tunakwenda kufanya convoy ya maana kweli kweli, tuna gari kama 800 hivi tunamfuata Tabora United, na uhakika Tabora ile yote itakuwa njano na kijani. Nimemsikiliza Christina Mwagala kashaanza kuweweseka huko baada ya kusikia wananchi tunakwenda kuvamia kwa kasi ule mji, kashaanza kuweweseka. Sasa nimwambie, unajua mtu ukimwona naongea sana, huyo ana dalili zote za kufa. Kwa hiyo Christina Mwagala ajiandae kisaikolojia, moto unaokwenda kumpelekea tarehe 2 atajuta kuifahamu Yanga. Hakika tunasema sisi ni askari tuliopigwa risasi na Tabora United. Mwisho siku hatukufa, tumewesha tarini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Tabora huyo hapa. Tarehe 2 ni mauaji halaiki, kisasi lazima kilipwe.
Mashabiki wa Young African, mna pressure kiasi gani kuelekea huo mchezo wa Tabora United?
Kwanza tuna tapesha kwa kikosi tulichokuwa nacho cha mabilioni ya pesa ambao kinaogopeka mpaka na watoto wa muda wanatukimbia. Kwa hiyo Tabora nimwambie sisi mashabiki tupo vizuri, tunaenda kukabiliana naye kuchukua pointi 3 muhimu. Kama unavyoona sasa hivi zimebakia mechi kama 9 9.